Anakuja, anakuja huyo, kimbieni! Kila mtu akala chocho yake. Afu dogo akafika na kaa zake tena anaendelea kuimba. Sasa waliokimbia akili ndio inawajia sasa. Wanarudi wakiwa wanachungulia chungulia na kumkuta dogo ndo kwanza anaendelea kuimba. Huyu dogo anaitwa Api, ni mtoto wa huyu mama hapo, na huyo mwanaume ni mpenzi wa huyo mama, lakini bado hawajafunga ndoa. Maana yake ni baba wa kambo wa Api. Huyo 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 anakimbia. We we we, simama Joni, simama, njoo hapa. Ziko wapi pesa zangu? Usinifanyie hivyo bosi, mimi sina pesa ya kukulipa kwa sababu kila gereji hapa mtaani wananijua kwa sababu ya gari lako. Nimeshapeleka gari gereji ya kwanza, gereji ya pili, lakini gari haliponi. Joni, usinitanie. Mara ngapi nakupigia simu lakini upokei? Nakwambiaje? Hii weekend kama hutoniletea pesa yangu, nataka uniletee funguo ya gari langu. Chawa wa huyu mzee akaenda kumkagua Joni ili achukue chochote kitu. Usijali, we muache tu. Ole wako hii weekend ushinde kuniletea pesa zangu. Mzee akaondoka. Nitakulipa pesa zako mzee. Huyu jamaa anaitwa Joni, ndo baba wa Api, lakini alishaachana na mke wake, kwa hiyo kwa sasa anaishi maisha mengine na mwanamke mwingine. Mwanamke mwenyewe ndo huyu, ni mama ntilie, na hapa ndo amekuja kumuona. Na shida na 30,000. Mi sina hiyo pesa leo, sijapata pesa kabisa siku ya leo. Alivyoonyeshwa Big Nyashi tu akabadili mawazo. Kwa hiyo hutaki kunipa hiyo pesa, si ndio? Nitakupa, nitakupa, usijali. Mi nataka leo. Leo ndiyo, lakini leo sina hela. Mama ntilie anataka kuondoka. Sawa, nitakupa hiyo pesa leo. Baadaye umefika chumbani, mama ntilie hataki kutoa mzigo mpaka apewe 30,000. Usijali, ngoja nikupe. Sasa mbona umenipa 20? Mi leo ndo nimepata hiyo tu. Mama ntilie akagoma kugawa mzigo kwa sababu hajapewa 30,000. Da, John ikabidi atulie. Wakati anatembea na rafiki zake, akapigiwa simu na mama ntilie. Hello baby, my sugar banana, my love, my earthquake, my caterpillar, my tsunami. Oh, umenimisi? Nimekumisi pia. Unataka kunipa? Haina shida, mi nimekaa nyumbani tu. Nakuja sasa hivi. Oya, nyie tangulieni afu mi nitakuja baadaye. Jamaa akawakataa marafiki zake kwa sababu wameitwa na mpenzi wake. Kufika kwa mpenzi wake, kumbe kaitwa aje kumsaidia kubeba kreti za chupa za bia. Jamaa alichukia, ila atafanyaje sasa? Ndo mapenzi hayo. Tukija upande wa pili, mama yake Api yuko anavishwa pete na mpenzi wake, lakini Api hajapendezwa kumwona mama yake akiolewa na huyu mwanaume. Usiku akiwa amekaa na mama yake, mama akamwambia inabidi uende kuishi na baba yako kwa muda huu, lakini uliniambia baba yangu ameshakufa na ulinionyesha kaburi lake. Hapana, baba yako hajafa, nilikudanganya. Mama alichokifanya akampa anwani mtoto ya nyumba ambayo baba yake mzazi anaishi. Palipokucha, Api akawa anapita kila geti kutafuta namba ya nyumba ambayo anaishi baba yake kama alivyoelekezwa na mama yake. Dogo kazunguka, kaona usinichezee wewe, nyumba yenyewe hata siioni. Akarudi zake kwa mama yake. Mama, mimi sijaiona hiyo nyumba. Kwa nini hujapaona wakati nilikupa hadi anwani? Nilijikuta nimepotea mtaa tu. Akamwelekeza tena, na siku iliyofuata Api alifanikiwa kuonana na baba yake. Baba, baba, niache kwanza. Baba yangu. Yaani unatoka huko ulipokuwa na kuanza kuniita baba yako. Wewe ni baba yangu. Kiaje? Maelekezo ananielekeza hapa kuwa wewe ni baba yangu. Funga mdomo wako. Nani kakuelekeza hapa? Mama yangu. Mama yako ni nani? Mama yangu anaitwa Madam Party. Madam Party? Ndiyo. Nyumba yake ipo pale maeneo ya Mwembeni. Joni akaona mbona haka katoto kama vile kanaongea ukweli. Jamaa ameshajua kuwa huyu ni mwanae kweli, lakini anataka kukimbia majukumu. Dogo alichokifanya akamdanganya baba yake kuwa kuna kampuni fulani ya michezo ya kubahatisha ambayo alibeti na ameshinda pesa nyingi na inabidi akazichukue. Joni baada ya kusikia hivyo ndo akamkubali Api kuwa ni mwanae. Mama ntilie kaja kumtembelea mpenzi wake, kamkuta mtoto chumbani. Joni ikabidi amwambie mpenzi wake ukweli tu. Huyu ni binti yangu. Mama ntilie akashtuka, ikabidi waende nje kuongea. Jamaa akamuelewesha mpenzi wake kuwa yule dogo kabeti michezo ya kubahatisha na kashinda. Mwanamke aliposikia hivyo na yeye akapoa. Siku iliyofuata Joni akaamka mapema na kumwamsha mwanaye waende kuchukua hizo pesa ambazo alizobeti. Si nimekwambia nitaamka? Embu amka tuondoke na uchukue zinguo ukabadilishe. Dogo akaenda kubadilisha, lakini hajabadilisha na karudi moja kwa moja kupiga magoti mbele ya kitanda. Kana usingizi kinoma, ila kanaulizwa mbona umeinama hapo? Eti kanasema kapo kanasali. Toka hapo kajiandae. Sasa mbona hatufiki kwenye hiyo kampuni? Usijali, watu ende mbele, bado kidogo. Walivyozunguka sana, dogo akaona mwambie baba yake ukweli tu kwamba hakuna cha pesa za kubeti wala nini, ila alisema vile ili baba yake amkubali, maana ilikuwa ngumu kumkubali kama Mwanaye. John baada ya kuambiwa hivyo akakaacha pale pale na akasipa zake ili karudi nyumbani kwa mguu. Leo kaamua kukaleta kwa mama yake ambaye ni mtalaka wake. Mchukue mwanao, mimi nimemchoka. Kila mmoja hataki kuishi na huyu mtoto. Nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako, nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako. Yaani kama mpira, mwishoni ikabidi aende kuishi na baba yake tu. Sasa leo John yuko anaosha gari ili aende kuchapa kazi. Api anakuja na kusema anataka awe konda wake. Ilikuwa ngumu kwa John kumkubalia. Tena pale alipokauliza 2 jumlisha 2 ni ngapi, dogo akajibu 22. Imani ndio ikapotea kabisa, lakini baadaye alikubali na wakaanza kupiga kazi. Dogo yuko busy na maokoto tu. Unajua nini? Unaweza shindwa hesabu za shule, ila sio kushindwa hesabu za pesa. Cheki dogo anavyohesabu maokoto kudadadeki. Baada ya kumaliza kazi, Api akampa baba yake hesabu kamili ya pesa walizokusanya siku hiyo. Sasa huyu jamaa sijui ana akili gani, akipata pesa anaenda kumpa mama ntilie. Dogo yupo anausoma mchezo tu. Baba, kwa nini unampa pesa zote huyo mwanamke? Funga mdomo wako. Mama ntilie akambusu kisha akaondoka. Siku ya pili wamemaliza kufanya kazi, dogo akampa tena pesa zote baba yake. Baada ya kupokea pesa, akaenda kumpa mama ntilie kama anavyofanyaga siku zote. Dogo akaona huyu mzee nikimzembea tutakufa maskini. Akamwandalia tukio. Abi yupo zake chumbani akiwa anaendelea mchezo wa kurusha karanga mdomoni. Baba yake kaja na mpenzi wake. Wanataka wafanye yao na chumba ni kimoja. Baba anamkonyeza mwanae ili atoke nje, ila mwanae haelewi. Akaona ngoja atumie ujanja. Abi, emchukua hii pesa ukanunue kinywaji. Akapokea pesa ila akasema mimi sitaki kinywaji. Basi kaninunulie mimi. Nikakununulie? Ndiyo. Dogo akatoka kwenda dukani. Ile wanataka kuanza yao. Dogo karudi. Samahani, kuna kitu nilisahau hapa. Akaondoka. Mzee akaona huyu dogo atatuharibia. Akaenda kubana mlango kabisa. Sasa leo Api akiwa anapita mtaani akakutana na mpenzi wa baba yake akiwa anakumbatiana na mwanaume mwingine tena vichochoroni. Akaenda kumwambia baba yake, lakini hakumwamini. Dogo akaanza mchezo wake. Wakishamaliza kazi, pesa ambayo anampa baba yake haviendani na abiria waliopanda siku hiyo. Maana yake abiria wengi lakini pesa kidogo. Akamdanganya baba yake na akaelewa. Siku nyingine tena kafanya hivyo hivyo, baba akamuelewa. Leo mwamba akamshuhudia macho kwa macho mpenzi wake akiwa anakumbatiana na mwanaume mwingine. Hapo ndo akaamini maneno ya binti yake. Sasa huyu mwanamke si ameshajua madhaifu ya huyu mwanaume, ni kuangalia big nyashi. Akaanza kumtikisia ili ampumbaze. Lakini leo jamaa hajatishika na nyashi ya huyu mama na akaamua kumwacha kabisa. Siku iliyofuata akiwa anakula msosi na mwanae, wakaja vijana wawili wa bosi wa Joni, wakachukua gari na kuondoka. Mzee anataka pesa zake. Sasa akiwa na maumivu ya kumwacha mpenzi wake na kunyang'anywa gari, mtoto wake akamwambia, wakati nilipokuwa nakupa pesa kidogo na kusingizia ni mauzo madogo, mimi nilikuwa naziweka kwa ajili yetu kwa sababu wewe ulikuwa unahonga sana. Kwa hiyo usijali baba, nitakupa uende kumlipa yule mzee mwenye gari, na akikupa gari inabidi tuendelee kuchapa kazi. John alifurahi kinoma. Siku iliyofuata walienda kumlipa pesa mzee na kupewa gari ili waendelee kuchapa kazi. Huu ndo mwisho wa filamu hii inayoitwa Like Father Like Daughter. Tukutane kwenye movie nyingine. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.